Na leo hii tunakuja kuwaelezea namna ya kuangalia matokeo ya kidato cha sita. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 2025, chuo kidato cha sita yametangazwa. Sasa wengi wanashindwa namna nzuri au namna rahisi ya kupata matokeo kidato cha sita. Cha kwanza unaingia NECTA, unaingia kwenye browser yetu unaandika necta.co.tz au hata ukiandika tu NECTA, ukiandika NECTA tu utaifungua, tafungua kama unavyoona. Kwa hii ya kwanza hii ndio unaibonyeza, unabonyeza hapo, unaisubiria. Lakini pia huku chini kuna website mbalimbali ambazo zimechapisha kuhusu hayo hayo matokeo ya kidato cha nini, ya kidato cha sita. Lakini ili upate urahisi unaingia kwenye website ya NECTA. So nyuma kidogo mtandao utafunguka kama hivi. Hapa hapa ulipo kuna hii bar, kama unatumia kompyuta unakuta kuna hii bar hapa, ambapo unakuja hapa kwenye result, utashuka mpaka hapa kwenye ACSEE, lakini unaweza uka scroll down mpaka hapa chini ambapo kuna latest news hapa, hapa kuna latest news au kwenye news hapa unaweza kupata matokeo hayo. Kwa unabonyeza hapo, ukishabonyeza hapa ukutana nayo kama hivi yalivyo, lakini ukichagua hapo kwenye result hapa hapa, ukija hapa hii page itafunguka, itakupeleka hapo uchague miaka hadi mwaka ambao unahitaji kuona matokeo, lakini kwa hapa hivi ndo direct link ya moja kwa moja ambayo itakupeleka kwenye matokeo husika. Kwa hapo utachagua shule. Kuna namna mbili za kuchagua shule. Cha kwanza unaweza ukaitafuta tu hapo, lakini pia unaweza ukaitafuta kwa kuchagua herufi yake ya kwanza. Mfano kama hapo ukachagua A, itakuja shule zote, let's say labda ya Bujumbe mfano, utakutana nayo shule hiyo hapo, angalia. Lakini kama njia nyingine ni ya kusearch. Kama unatumia PC unabonyeza CTRLF alafu utasearch, mfano labda Marian, labda Arusha Girls, labda Tanga Tech, let's say Tanga Tech, wewe mwenyewe. Lakini njia nyingine kama unatumia simu kunakuwa na hiki kidude cha juu hapa, hivi vidude vitatu, vidoti vitatu. Kwa utabonyeza hapo, utabonyeza neno find and edit au utakuja find ili uweze kusearch jina la shule. Mfano labda Alfurqani, mfano labda Arise yenye atakuonyesha labda Arise ndio hii hapa. Utaifungua tuona matokeo yake. Kwa mara yako ya kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mfano labda unataka kusave. Kama unataka kusave, kama unatumia PC au simu, utabonyeza vidude vitatu hapa. Alafu utafuta neno limeandikwa print. Sorry. Tafuta neno limeandikwa print, itafunguka hapo. Kama itakuwa labda ipo kwenye Microsoft Print, utachagua save as PDF. Baada ya hapo utabonyeza save. Kwenye simu utakuwa na download moja. Ukiweza kwenda kusave ita download. Lakini kwenye PC utaisubiria hapo itakutafutie sehemu ya kuisave. Kwa hapa kama jina unataka kulibadilisha utachagua hivyo, alafu utachagua location ikae wapi, ikae kwenye download. Hapo itakuwa ipo tayari. Kwa hiyo ukifungua ukaenda kwenye download hapo, utaikuta hii, utaifungua kwa hapo itakuwa tayari ishafunguka. Unaiona kama hivyo, unaweza ukatoa ukayabandika kwa hapo, unaweza ukayabandika, lakini kama unahitaji analysis ya kufanyia analysis ya matokeo ya NECTA, karibu. Asanteni.